Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu wapendwa Waislamu, mmoja katika wanazuoni asema katika hikma, idha lam tajid laka hasidan fa'lam annaka insanun fashil, usipopata mwenye kukuhusudu katika hii dunia maisha yako yote, basi jua kwamba wewe ni mwanadamu uliyefeli, hujafanikiwa kimaisha, hujafanikiwa kiakili, hujafanikiwa na lolote katika haya maisha yako. Usipopata mwenye kukuhusudu, basi kaa ukijua kwamba ni mwanadamu uliyefeli. Lakini siku ukipata wenye kukuhusudu ni wengi, kaa ukijua kwamba kuna mambo ambayo kwamba umefaulu nayo katika haya maisha yako. Ndio yule mshairi akasema, wa samai nujumu la idada laha, mbinguni huko ndugu zangu kuna nyota nyingi sana hazina idadi. Walaisa yuksafu minha illa shamsu wal qamar, lakini kinachofanyiwa kushikwa, kinachoshikwa ni jua na mwezi. Jua na mwezi ndivyo vinavyokamatwa kule juu, nyota nyingine zote hazishikwi. Kinachoshikwa ni jua na mwezi. Vile vikubwa vikubwa ndivyo kwamba hupatikana. Yule mwenye marefu ndiye ambaye kwamba hupatikaniwa. Lakini ikiwa huna makubwa, huna matukufu, huna nafasi, yani huna mpango wewe kwa lugha za vijana, hakuna ambaye kwamba atakushughulikia wala kukuhusudu katika maisha yako. Kwa upande mwingine, kana kwamba tuambiwa katika hikma za wanazuoni ya kwamba unapohusudia katika maisha yako, jitambue ya kwamba una neema wewe katika maisha yako. Lakini ikiwa wewe si munaam, hujaneemeshwa, basi huwezi ukahusudiwa. Kila aliyehusudiwa katika haya maisha kuna neema ambayo kwamba yuko nayo, yule ambaye kwamba amemhusudu akamhusudu kwa neema kama hiyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hasad za wenye kutuhusudu, lakini pia neema zake Mwenyezi Mungu atumiminishie kwa wingi na atuhifadhi katika kila namna. Wassalamu alaikum wal afwa.